Sikia. Yaani kama ulikuwa na shida na hela, ungesema tu kwamba bana na shida na kiasi fulani, sisi tungekusaidia tukakupa. Unaona? Kwa hiyo wewe sema kilichokuleta, hebu nyoka straight kabisa kwenye point bana, kuna moja mbili tatu. Acha masuala yako ya kuleta stories za uongo na kweli, si kameenda kamerudi, achana na hizo mambo.
Nataka kusema hivi, kama shida yenu ilikuwa mnasumbuliwa na chizi, mimi msinihusishe kabisa, nimechoka na drama zenu.
Unamaanisha nini?
So kila siku nihamishe nyumba, nihamishe nyumba, nihamishe nyumba, eti chizi anasumbua. Kumbe nyie mnaelewa mchezo mnaocheza nyie wenyewe. Ili kusudi tu mnisumbue tu nione tu, yani hivi nyie mnanifikiriaje kwanza?
Unamaanisha nini?
Nyooka. Yaani unataka kuniambia kwamba ulivyowakuta walikuwa wanaongea kawaida kabisa, ni kama yule jamaa sio chizi.
Yaani yule chizi sio chizi, ni mtu kabisa mzima, hana uchizi wote kabisa.
Oh.
Lakini baada ya kuniona mimi alibadilisha akawa yani haeleweki.
Samani kaka, labda kipindi umefika pale ukawakuta wanaongea, kuna maneno ambayo uliwasikia wanaongea?
Yeah. Nimesikia kwa masikio yangu mawili yule chizi anamwambia Ima kabisa, "Ima, usitake kunijua kwa kuwa umeshajua siri hii, baki kuwa we mwenyewe. Hapaswi kujua mtu siri yoyote, na atakayejua lazima afe." Bila shaka ninavyojua kabisa, tangu ile siku nilimpa taarifa kuwa wenzio nawapelekea hizi taarifa, na ndio maana hajafika mpaka sasa hivi hapa.
Jamani, hivi nyie mnamuelewa kabisa huyu?
Yaani anachokiongea hata akiingii masikioni.
Yaani hujamuelewa hadi hapo. Mimi kidogo, hebu msikilizeni, naanza kumuelewa. Nimeelewa nachokimaanisha. Kwa sababu gani? Nikijaribu kuunganisha matukio naona kabisa kuna kitu katikati hapo, kwa sababu mara ya kwanza tulipokuwa kule, tukio lolote linalotokea yeye hahusiki. Watu wamepigwa na radi pale, wamedondoka, lakini yeye yupo pale pale amesimama. Si mnanielewa vizuri? Haya, siku hizi anabadilika na kuwa na picha ya chizi yani. Si mnanielewa vizuri? Haya, sasa hizi haonekani siku ya tatu. Unategemea kitu gani hapa?
Mbona uchizi anacheza na akili zetu?
Mimi nakuelewa sasa. Mimi nakuelewa vizuri kabisa. Stella. Hebu muite nani chumba yake na sijui nani wanamuita, sio Hole, sijui nani muite. Mwanamke mwandali muite.
Sawa.
Nzuri. Yaani tunakuelekea siku nzuri kabisa. Kwa sababu inawezekanaje? Yaani kwani tunahangaika sisi, tunasoma dua usiku kucha, kumbe kuna watu wanafanya vitu vyao.
Hayupo. Hayupo.
Ndani ya siri, kuna kilio kisicho na sauti. Ndani ya siri, ndani ya siri, giza linaongea bila maneno.
Wengine wako wapi?
Wengine kina nani?
Wengine wako wapi?
Si umetoka mimi kazini au?
Junior yupo amepotea.
Kwa hiyo mimi nifanyeje?
Unasema nini wewe? Junior amepotea. Yupo. Mwenzake anadai kuwa Junior amechukuliwa na kichaa.
Kwa kama amechukuliwa mimi nifanyaje? Au mimi ndo niwatuma kuja na familia yao? Tena msinichanganye. Una mume wako, hata mume wako mwelezee yote hayo. Junior amepotea, kwa mimi nifanyaje? Ile mkamtafute. Ni mambo ajabu kabisa.
Hapana mwanangu. Mwanangu.
Mama, tafadhali nyamaza tukamtafute. Mama, nyamaza tukamtafute.
Kuna sauti inanifuata, inaita jina langu sasa. Nikiitazama gizani, naiona iko hapa.
Mama. What is?
Mwanangu. Junior amepotea.
Unasemaje wewe?
Junior amepotea.
Sikia, mimi sina muda wa masiala kabisa leo. Kwanza nimeshachoka na kazi, hebu niache nikapumzike.
Ninachokwambia ni cha kweli, mtoto amepotea. Hivi unielewi nini? Ina maana nitakuwa kwenye masiala na mtoto?
Unasemaje? Ha?
Kaka yake amesema alikuja kichaa usiku akaondoka naye.
Kichaa? Yaani ametoka tangu asubuhi kapotea na umekaa kimya.
Kuna kitu kinatembea gizani, hakionekani lakini kinaniona. Kila hatua ninayopiga, kuna sauti inanifuata.
Utakuwaje na amani wakati upo unafuatilia ndani?
Yaani mwenyewe mpaka nachoka. Yaani sijui mpaka lini.
Sijui wao wenyewe umeenda mpaka utabiwa hajarudi. Vipi umeongea nao?
Sijaongea nao. Chizi. Mimi yote siri kabisa. Vile pa sote. Kama kuna mtu.
Karibu, ingia, mlango uko wazi.
Shikamoo.
Marahaba. Karibu.
Asante. Mimi ni rafiki yake Tino, tunasoma darasa moja. Tino, tulipokuwa shuleni leo kuna tatizo lilitokea.
Tatizo? Tatizo gani?
Tino alienda chooni kujisaidia. Alikaa humo chooni kujua kinachoendelea. Saidia. Lakini Tino kaa kwa muda mrefu sana chooni. Kilichofuata kilibomoa mlango wa choo. Pia Tino hatukumkuta. Hatujui Tino kaelekea wapi. Ndio maana nimekuja kutoa taarifa.
Tuseme amedumkia kwenye choo au
Aje subiri. Yaani aliingia chooni. Yeah. Alikaa kwa muda mpaka mkaamua kuvunja mlango. Baada ya kuvunja mlango hamjakuta mtu yoyote mle?
Yeah. Yeah.
Ui.
Yaani Tino kapotea chooni. Boy mwingine sio kapotelea ndani. Yaani majanga majanga majanga, mimi sielewi.
Yaani sielewi kabisa.
Je, tunakimbia au tunajificha ndani ya siri, ndani ya siri kuna kilio kisicho na sauti.
Kwa sababu sisi sheria za upangaji tunazijua. Hatujaanza kupanga kwenye nyumba yenu hii. Huwa tunaenda mikoa tofauti, tunafanya kazi, tunarudi majumbani kwetu. Kwa hiyo huwezi kutufukuza kienyeji kwa namna hiyo. Hata hamna sheria ya mkataba wa design kama ukizingua tu unafukuzwa siku hiyo hiyo, hapana. Sawa.
Mwanzoni kwenye nyumba ile
Mlisema kwamba kuna matatizo. Babangu akatumia busara kuwahamishia kwenye nyumba nyingine, lakini hapo hapo kwenye hiyo nyumba kulikuwa na mpangaji, na mmesababisha huyo mpangaji kaondoka, na chanzo ni nyie.
Kama ni hivyo, mturudishie hela yetu.
Hela? Hela nini? Yaani ni hivi, nisikilize vizuri. Hamna kurudisha hela, hamna kurudisha nini. Kama hamtaki tuishi hapa, tutafuteni nyumba nyingine ninyi wenyewe mtupeleke kule. Hatuna muda wa kuanza kuzunguka mtaani kutafuta nyumba. Tuelewane kabisa.
Sasa sikiliza, mkipenda mtimize, usipopenda nyie wenyewe mtajua nyie na mzee wako.
Haya, ukamwambie hivi mzazi wako hatutoki. Sawa. Kama angekuja mzazi wako, aidha mama yako au baba yako, asingekuwa anatoa hizo kauli unazotoa. Kuna kauli unapokuwa unaongea na mtu inabidi utumie hekima na utumie nidhamu na utumie heshima. Sawa? Huwezi kuwa unaongea na mtoto mdogo kama wewe unakuja unasema si nimeagizwa, nimeagizwa, nimeagizwa. Rudi nyumbani, kama ni mzazi wako mwambie aje yeye mwenyewe. Kama hawezi kuja basi amwagize dalali, kwa sababu dalali ndo alotuleta hapa. Mimi wewe sije kuongea na wewe na sikujui, ndo mara kwanza nakuona hapa. Tumeelewana mzee? Nenda kamwambia kama ni babako aje yeye. Sawa? Kama hawezi kuja basi kuna dalali ambaye tuunganisha aje. Sasa unakuja sasa, si baba akasema si nini? Oya, sisi sio watoto hapa. Sawa? Hem, ondoka bana.
Kaka, naomba unisikilize.
Ah. Nenda mzee, au tukufukuze. Hii tumelipia hapa, sasa hapa ni kwetu sio kwenu. Nenda. Kodi kodi kodi, kwani mimi tunaishi kura hapa sisi? Tukaanza kuzunguka mtaani kutafuta nyumba wakati sisi tushalipia kodi. Ah we. Madanganyo. Wewe Stella, toka huko basi. Njoo huku wewe.
Mimi sio kichaa. Na sijawahi kuwa kichaa.
Ah, ah. Hem, tuelewane vizuri. Usicheze na akili zetu. Usicheze na akili zetu kabisa.
Wewe ni kichaa. Kichaa?
Ile ni michezo tu. Mimi sijawahi kuwa kichaa. Mimi sio kichaa. Na sijawahi.
Wewe usitanie mimi. Wewe si ni kichaa wewe?
Sikilizeni.
Anakaa. Wewe ni kichaa.
Mimi sio kichaa. Na sijawahi kuwa kichaa.
Sasa yani haiwezekani mtu unaokota makopo unatembea wewe umechafuka ni kichaa leo unakuja smart namna hiyo. Kuna kipi kimejificha hapa katikati?
Siku zote mliniona kama mimi ndo nimekuwa tishio kwenye maisha yetu, lakini mimi ndo nimekuwa nikiwalinda mpaka sasa mmebakia mkiwa hai.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Yaani hakuna kitu chochote ambacho mimi nimekielewa ulichokiongea. Wewe ndo unatakiwa tueleweshe sasa ni nini kinachoendelea hapa katikati.
Huyu kaja kutuigizia tu hapa. Bado na ukichaa wake ule ule.
Unajua siku zote watu wa maana ndio huzingatiwa sana, alafu watu wanaoonekana wana vitu vyenye faida kwa watu ndio huchunguzwa sana, lakini mtu ambaye anaonekana hana akili hawezi kuzingatia. Nilifanya hivi kujifanya kichaa ili niweze kuvipiga vita vyangu vizuri bila kufuatiliwa na mtu, kwa sababu nilijua binadamu hawatanizingatia. By the way, nimeamua kuchange life, nimeamua kubadilika kwa sababu nimeamini vita imeisha.
Ha?
Bosi wenu aliingia agano katika utajiri wake, kila baada ya miezi 3 inatakiwa atoe kafara.
Hmm?
Eh. Na nyinyi wenyewe nadhani ni mashahidi, kila sehemu mnayoenda kufanya kazi lazima mfanyakazi mmoja afe. Nadhani hamjawahi kujiuliza ni kwa nini, lakini kweli huko hivi, kila atakapowatoa nyinyi kwenda kambi nyingine lazima atachukua mtu mmoja, na huyo mtu huchukuliwa kipindi ambacho nyinyi mna furaha, hamna stresi. Huyo mtu ndo anachukuliwa, ndo inakuwa kafara hii inafaa zaidi.
Sasa mtulie hapo. Yaani sasa navuta picha na nakumbuka kila tunapoenda lazima kuna mtu mmoja apotea. Hii sio mara ya kwanza, hii ni mara ya ngapi? Yaani mara ya kwanza alipotea tulikuwa Arusha, tukatoka tukaenda nani Mombasa kule akapotea mtu. Ah, tumekuja hapa tena. Sasa hivi watoto wangu siwaoni. Unataka kuniambia ndio maana watoto wangu ndio kawatoa kafara?
Ndio maana nimesema nilikuwa kwenu kuwalinda, kuhakikisha safari hii kafara itolewe, kwa sababu kama nilivyowaambia kwamba kafara hiyo inatolewa wakati ambao nyinyi nyote mnakuwa mna furaha, mna amani, ndio inakuwa wakati sahihi kuitoa hiyo kafara. Lakini nilikuwa nikiwafanyia vurugu kwenye hii nyumba, michezo michezo, ili msipate amani hata siku moja, kuhakikisha zoezi la yeye kutoa kafara alifanikiwa. Na ndio maana tangu mmefika hapa hamna siku mkabaki na amani. Lakini siku moja ambayo ndo huyu mtoto wenu Junior anatoweka, siku hii nikaona kabisa hii siku hawa watu hakuna namna itakayowafanya wasiwe na furaha, kwa sababu siku hii ilikuwa ni sikukuu. Ndio maana nikaamua kumuondosha mtoto ili msifikirie sikukuu wala sherehe, mbaki mnafikiria mtoto.
Ha? Nisikilize vizuri sasa. Sawa. Hebu ongea na mimi. Mimi ndo baba wa wale watoto. Naomba watoto wangu nielekeze wako wapi nikachukua. Nina watoto wawili peke yake. Naomba unielekeze walipo nikawachukua wanao.
Usijali, kikubwa tu mnielewe. Mkishanielewa, tunatoka hapa tunaenda kuwafuata watoto. Watoto wenu wapo salama, na hii siri alikuwa anaijua mtoto yule, mtoto wa bosi alikuwa anaijua
Ima.
Na ndo maana Balali alivyokuja kujua kwamba kuna siri inaendelea, baba yake akampigia simu na mke wake warudi nyumbani haraka. Mpaka saa hizi ninavyokuambia hivi wamesharudi mjini. Ima na mke wake wamerudi mjini. Kwao nafikiri tumeelewana. Mimi sio kichaa, ila nilikuwa nafanya hayo kuwalinda, kwa sababu vitendo hivyo vilikuwa vinaniumiza sana. Nilijaribu kupambana nikiwa na hali ya kawaida ambayo nikiwa kama mtu wa kawaida tu, lakini nilishindwa.
Basi naomba nikuulize swali moja. Kama wewe sio kichaa, wewe ni nani? Na ni kwa nini umeingia kwenye hii michezo? Hii michezo unajua kama nani? Na kwa nini unajua kila kitu kinachotokea? Wewe ni nani hasa?
Hayo ndo maswali niliyokuwa nayataka, na ndio maana siku zote nilikuwa nawaambia mimi ni jibu la maswali yenu, lakini ninyi hamjui ni maswali gani mnatakiwa kuuliza. Nilipokuwa nimejifanya kichaa, nikawa nikiishi hivyo kichaa kichaa. Siku moja nikakutana na mama mmoja ambaye anauza nyanya. Katika zile nyanya alizokuwa anaziuza, kuna nyanya moja alikuwa ameiwekea ndabu. Mimi nikaichukua bila kujua, nikaila ile nyanya. Sasa nikawa na ila taratibu, kadri ninavyoenda mbele nikashangaa kila nachokiwaza kinatokea kwa mbele, yaani nikiwaza kitu kinatokea. Basi nikagundua kwamba Basi uwezo huu unaweza ukanisaidia kupambana na huyu mzee ambaye anatoa watu kafara kwa ajili ya kuimarisha utajiri wake.
Sasa kama wewe sio kichaa, basi wewe ni nani? Na una uhusiano gani na hiyo familia mpaka kila kitu unakijua, mara si tuna kafara kuna nini? Wewe ni kama nani kwa yule mzee Nyembo?
Ni babangu wa kufikia. Mama yangu aliolewa na mzee Nyembo akiwa na ameshapata mafanikio. Alikuwa na pesa nyingi, nyumba tatu na biashara zingine alikuwa nazo. Lakini mzee Nyembo alivyoona kwamba siwezi kutawaliwa na mwanamke, kwa sababu watu wataanza kusema sijui analelewa nini, akaamua kumuua mama yangu. Kipindi hicho mimi ni mtoto, ili awe mmiliki halali wa zima. Naitwa Mika, so kichaa. Mika.
Kuna kitu kinatembea gizani, hakionekani, lakini kinaniona kila hatua ninayopiga. Kuna sauti inanifuata. Tumeingia bila kujua, tulidhani ni mwanzo mpya, lakini kila kona ya nyumba ina macho yasiyoonekana. Tunacheka kuficha hofu, tunanyamaza kuficha kilio, lakini ndani kabisa ya nafsi kuna kitu